Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Bana, siku ya jana Septemba 6 ilikuwa ni ufunguzi wa pazia la ligi kuu soka Tanzania bara na tulishuhudia baadhi ya michezo ikiweza kutandikwa kwenye viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania. Katika moja ya mchezo ambao ulipigwa majira saa 1 usiku, mchezo ambao ulikuwa unavuta hisia za watazamaji wengi wa soka, Yanga walilazimishwa sare na Tanzania Prisons katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya sare hiyo kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yameendelea, watu wakitegemea makubwa kutoka kwa Yanga, lakini pia afisa habari wa Simba kama ilivyo kawaida yake, Yanga ikifanya vibaya yeye ndo huwa anajitokeza hadharani na kuleta maneno ya kejeli na utani kwa watani za wajadi Dar es Salaam Young Africans. Sasa tutizame alichokisema Manara, lakini pia tutizame mambo ya kiufundi ambayo yametokea baina ya klabu ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Kuna mambo 10 ambayo aliandika Ali Kamwe, mchambuzi kutokea Azam TV, lakini pia maneno ya kocha wa Yanga Zlatko Krmpotić mara baada ya Yanga kutoka sare katika mchezo wake wa kwanza huo dhidi ya Tanzania Prisons. Katika ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook wa Haji Manara aliweza kuposti picha hii ya katuni na kisha kuandika caption, kazi mnayoijua nyie ni umbea tu, mdomo mwingi uwanjani, mavi matupu, bumbavu. Hiyo ndo postage ya Haji Manara mara baada ya Yanga kuweza kutoka sare na baada ya mchezo tu kumalizika aliweza kupost picha yake hiyo na kuandika caption hiyo. Lakini pia kuishia hapo, pia aliposti picha ya mashabiki ambao walionekana kuhuzunishwa na matokeo na kuandika kwamba hawa ndio walikuwa wanajazana airport na kuwakera wasafiri wengine, na leo wapo kama tunavyowaona, haleluya. Akaweka image ama emoji zile za kuchekacheka akitanabaisha kwamba ni jambo kwake ambalo limeweza kumfurahisha. Lakini tukiachana na post ya Haji Manara, kuna post ambayo inaonekana kuchukua pia headlines kwenye mitandao mingi ya kijamii, na hii ni ya mshambuliaji wa zamani wa klabu hiyo David Molinga Falcao, ambaye yeye pia ametoa neno lake ambalo limeonekana kuwashangaza mashabiki wengi wa mpira hapa nchini Tanzania. Molinga ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, amesema today Yanga me I will believe that can win 11 to no with a better player like the club president says, but nothing, bado sana ligi, akimaanisha kwamba siku ya leo katika mchezo wao huo dhidi ya Tanzania Prisons aliamini kwamba Yanga ingeweza kushinda mabao 11-0 la wakiwa na wachezaji bora ambao wamesajiliwa katika kikosi kama rais wa klabu hiyo alivyoweza kusema, lakini hamna kitu. Akaweka emoji za kucheka kisha akaweza kuandika bado sana kwenye ligi. Huo ni ujumbe ambao Molinga ameuandika na muonekana kuwashangaza mashabiki kwa nini aweze kuandika ujumbe kama huo ili hali alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Tuachane na mambo ya Molinga, lakini pia afisa mhamasishaji wa Yanga Antoine Nugaz naye pia amekuja na neno mara baada ya sare hii ambayo Yanga wametoka dhidi ya Tanzania Prisons. Katika ukurasa wa Instagram wa Antonio Nugaz naye ametoa ujumbe wake na ameweza kuandika, ni swala la muda mchache tu, nina imani kubwa juu ya kikosi tulicho nacho na aina ya wachezaji tulionao, tutapata matokeo chanya hivi punde. Tuendelee kuwapa moyo na kuwa na subra, na insha Allah tukutane Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 9 saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Mbeya City. Hayo ni maneno ya Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ujumbe ndo ukamalizika hivyo, na ni jumbe za watu maarufu wachache ambazo nimeamua kukusogezea hapa. Mwisho tumalize na ujumbe wa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Zlatko Krmpotić mara baada ya mechi kuwa imemalizika kwa sare ya bao 1-1. Kocha mkuu wa Yanga Zlatko Krmpotić amesema wachezaji wake hawakuwa katika usawa wa mwili kuweza kucheza dakika zote na ndio sababu iliyopelekea kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Kwanza niseme wachezaji wangu hawakuwa sawa kimwili kucheza dakika zote 90 na hiyo ndio sababu ya kupata matokeo yale, alieleza Krmpotić. Krmpotić ameongeza kuwa tulicheza vizuri katika kipindi cha kwanza na cha pili. Hata nilipofanya mabadiliko katika kipindi cha pili walionekana kufanya vizuri, lakini kuna muda kwenye mpira huwa unahitaji bahati ili uweze kupata alama tatu.
Mchezo huo ulianza saa 1 kamili usiku ambapo Yanga ilianza kwa kucheza mpira wa chenga, hali iliyosababisha mashabiki kulipukwa na furaha. Mchezaji wa Yanga Faisal Salum Feitoto ndio alionekana kukonga nyoyo za mashabiki kwa jinsi alivyokuwa anauchezea mpira katika dakika za awali. Prisons ilionekana kuwa nyuma ikijaribu kuisoma Yanga, na dakika ya 8 Yanga ilipoteza mpira eneo la kati baada ya uzembe wa kiungo wake wakati Zawadi Mauya. Mpira huyo ulinaswa na beki wa kulia wa Tanzania Prisons Michael Ismail ambaye alipiga cross iliyomkuta mlinzi wakati wa Yanga Abdalla Shaibu Ninja ambaye pia alikosea na kuchoma kwa Lambert Charles aliyetumia ustadi mkubwa kupiga shuti ambalo lilimshinda mlinda lango wa Yanga na kuiandikia Prisons bao la kwanza. Baada ya kufungwa bao hilo, Yanga ilionekana kutulia na kujipanga upya na kuanza kulisakama vyema lango la Tanzania Prisons. Jitihada hizo zilizaa matunda kwani dakika ya 20 mpira ambao ulipigwa kutokea upande wa kushoto uliwakuta wachezaji wa Yanga waliokuwepo kwenye box la Prisons na Michael Sarpong akatumbukiza mpira wavuni na kufanya ubao uweze kusomeka kwa bao 1-1. Mpira uliendelea na kipindi cha kwanza kikamalizika kwa sare hiyo licha ya Yanga kufanya mashambulizi kadhaa ambayo yalishindwa kuzaa matunda kutokana na ukosefu wa umakini katika safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Licha ya uwepo wa kosa nyingi nyingi hasa hapa na pale, lakini mpaka filimbi ya mwisho ya mchezo inapulizwa matokeo yalikuwa ni 1-1 kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Kocha wa Tanzania Prisons Salum Mayanga amesema wanashukuru kupata alama moja dhidi ya Yanga kwa kuwa hawakufanya mazoezi muda mrefu. Kwangu kupata alama moja ni jambo kubwa, hatukufanya mazoezi kwa muda mrefu na ukiangalia kuna maingizo mapya katika kikosi cha kwanza na nategemea kuwa watakaa sawa kuzoeana, ingawa inaweza kuchukua mechi 3 ama 4, alieleza Mayanga. Kuhusu kiungo mshambuliaji wa Yanga Carlinhos, Krmpotić pia alieleza sababu ya kutomwanzisha Carlinhos ni kutokana na kutokujiandaa kwa mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons. Carlinhos hakucheza kwa kuwa hakujiandaa vilivyo kucheza kwa dakika ya 90. Hajafanya mazoezi na timu kwa muda mrefu, hivyo nisingeweza kumpanga mchezaji ambaye hayupo timamu katika dakika 90. Alikuwa ni maneno ya Zlatko Krmpotić pamoja na Salum Mayanga, makocha wawili ambao jana waliumana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na wote kutoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1 katika uwanja huo. Lakini pia tumeweza kusikia baadhi ya maneno ya watu maarufu akiwemo afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kuhusiana na sare hii ambayo wameweza kuipata Tanzania Prisons dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tukamsikia afisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz naye akija na neno lake mara baada ya sare kupatikana. Lakini pia tukasikia maneno ya forward wa zamani wa Yanga David Molinga Falcao ambaye naye amekuja na ujumbe wake kuhusiana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kuibuka kwa sare hiyo. Maneno ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku inabidi tutizame mpira kama jambo ambalo pia linahitaji muda ama time factor ni kitu muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo wana Yanga wengi ambao wanafahamu mpira pengine watakuwa wanatumaini kwamba timu yao inaweza kuja kufanya vizuri sana huko mbeleni endapo itapata muda mzuri wa kutengenezwa kama timu. Watu wengi wamelalamika sana kuhusiana na swala la Tuisila Kisinda kuwekwa bench pamoja na Carlinhos, lakini wengi hawajafahamu ni sababu zipi ambazo zilimpelekea mwalimu Zlatko Krmpotić kuweka nyota hao bench na pia kuweza kumuingiza Tuisila katika kipindi cha pili. Kama unafahamu kipindi ambacho Yanga ina point kocha Zlatko Krmpotić, timu tayari ilikuwa imeanza kunolewa na kocha msaidizi ambaye ni Juma Mwambusi, na aliandaa kuelekea ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir ambao ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika ile siku ya kilele cha siku ya Mwananchi pale Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine maelekezo ambayo alikuwa anayatoa Juma Mwambusi katika kipindi kile, Zlatko alipokuja ameanza kuitengeneza timu kwa falsafa zake na mbinu zake. Kwa hiyo ni kama Yanga inaanza upya tena mara baada ya kupata kocha mpya. Kwa hiyo inahitaji muda kwa ajili ya kuitengeneza timu ili iweze kuwa na ushindani ambao wanauhitaji katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ndio maana uliweza kuona alieleza kwamba wachezaji wake hawakuwa fit katika kucheza dakika 90. Kwa hiyo tuweze kumpa muda aweze kufanya kile ambacho anakiamini na tunaweza kushuhudia ushindani mkubwa sana katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Nipe comment yako kuhusiana na swala ambalo amelizungumza Manara, lakini pia swala alilozungumza Antonio Nugaz sambamba na comment ya David Molinga Falcao. Nahisi Nini ambacho kiliwasibu Yanga katika mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prisons?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.